Kwa taarifa nilizonazo, tunaweza kutibu saratani ya matiti hapa Tanzania. Hatua hii hufanyikaje? Huyu hapa ni Dr. Mark Athman Mseti kutokea taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Saratani ya matiti inatibika na inaweza kupona kabisa. Tabu inayotupata ni kwamba wagonjwa wengi ambao tunawapokea katika nchi yetu ya Tanzania wanafika katika mikono ya tiba wakiwa kwenye hatua ambazo tayari uwezekano wa kuiponesha kabisa haupo, lakini matibabu yapo kwa hatua zote. Kwa hatua ya kwanza na ya pili yako matibabu ya saratani ya titi ambayo yanaiwezesha kuipona kabisa. Kwa hiyo haswa haswa wale wa hatua ya kwanza uwezekano wa kupona kabisa ni mkubwa, lakini jinsi hatua zinavyozidi kuongezeka au saratani ile inavyozidi kukomaa au kukua katika mwili, ndivyo na uwezo wa kuidhibiti unazidi kuteremka. Na matibabu ya saratani ya titi yako katika njia kuu nne. Ya kwanza ambayo ni muhimu kabisa ni njia ya upasuaji. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapatikana na saratani ya matiti wakiwa kwenye hatua ya awali kabisa, wanaweza wakafanyiwa upasuaji na upasuaji ule ukawa umetosheleza kabisa kutibia kabisa shida hiyo ya saratani ya titi. Lakini kutegemeana na hatua ambayo mgonjwa amefikia, unaweza ukahitaji upasuaji na baada ya upasuaji ukapatiwa na tiba nyingine za nyongeza. Tiba hizi za nyongeza ambazo kwa kawaida zinapatikana kwenye taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road, zinajumuisha tiba kemia au kwa Kiingereza wanasema chemotherapy, ambayo hii inahusisha matibabu au matumizi ya dawa za kikemikali ambazo zinawekwa kwenye drip, inaingia kwa mgonjwa na inategemeana na aina gani ya dawa anazopatiwa, zina utaratibu tofauti tofauti. Ziko dawa ambazo atarudia kila baada ya wiki tatu tatu kwa mizunguko 8, ziko dawa ambazo atarudia kila baada ya wiki tatu tatu kwa mizunguko 6, ziko dawa ambazo anaweza akatumia kila baada ya wiki 4 4, kutegemeana na hatua ya ugonjwa na daktari bingwa anayemhudumia atakavyoona inafaa. Lakini aina ya pili ya matibabu ya nyongeza kwa saratani ya matiti ni matibabu ya mionzi. Na hii mionzi ni muhimu sana haswa kwa wale ambao wamevuka uponyaji kwa njia ya upasuaji peke yake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ameshavuka kupona kwa upasuaji peke yake, lakini akaponeshwa kwa kupata upasuaji pamoja na tiba kemia pamoja na tiba ya mionzi. Na tiba hii ya mionzi itaelekezwa kwenye titi lenyewe kama mgonjwa alikuja mapema sana, kwa hiyo akatoa uvimbe tu bila kutoa titi lote. Lakini kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa wamechelewa kidogo, huo upasuaji unajumuisha kuondoa titi lote kabisa. Kwa hiyo tunafanya tiba mionzi kwenye ukuta wa kifua pamoja na pale juu karibu na bega ambapo kuna matezi ambayo huwa yanaweza kuhifadhi vimelea au chembechembe za hii saratani ya titi, na kwa hiyo usipotibia zinaweza ikaja ikachipuka tena baadaye. Lakini matibabu ya aina ya tatu ni matibabu kwa kutumia vichocheo au hormones. Saratani ya titi kama nilivyotoka kusema awali wakati nazungumzia kuhusu vihatarishi, nilizungumza kwamba hatari kubwa zaidi inatokea mtu anapokuwa na homoni ya kike ya estrogen kwa wingi. Lakini hii homoni haileti tu uhatarishi, pia inaichochea hii saratani kukua kwa kasi. Kwa nyakati nyingine, kwa baadhi ya wagonjwa huwa tunawafanyia vipimo. Wako watu ambao saratani zao za matiti zinakuzwa kwa haraka na homoni ya estrogen. Kwa hiyo huwa tunawapa aina za dawa ambazo zinazuia homoni ya estrogen isifanye kazi au isifanye hiyo saratani ikachipua upya baada ya matibabu. Na huwa wanakaa kwenye tiba hii kwa muda mrefu, kati ya miaka 5 mpaka miaka 10. Lakini pia siku hizi kuna tiba mpya zaidi za matibabu ya saratani ya matiti ambazo tunaziita targeted therapy au biological therapy. Kwa hiyo hizi ni kemikali fulani ambazo actually sio kemikali, ni kama aina fulani ya kinga ambazo zinaenda kushambulia au kuzuia mahali ambapo panahusika kwenye hizi seli za saratani kuzaliana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hayo kwa kifupi ndio matibabu yetu ya saratani ya matiti. Nirudie tena kuambia watazamaji wetu wapendwa kwamba ni muhimu kufika hospitali na wamsikilize daktari atakavyoamua.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.